God bless you.
Mungu akubariki na Mungu akuinue.
And God do you well.
Mungu lazima ipate kutendeka kama jinsi ambavyo amekusudia. Kwa hivyo nachukua nafasi kukaribisha mtumishi wa Mungu ili kwamba ukasogee mahala hapa ukatuletee kama Mungu atakavyokusaidia pamoja na mkalimani wake. Tuwapigie makofi mazuri wanapokaribia mahala hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki na Bwana akutendee mambo mema na mambo mazuri. Nitakupa.
Praise the Lord. You can just lift up your two hands to God. You know, when we come in the time of hearing the word, it is not just normal, but we want God to speak unto us. Just lift up your two hands. Tell God, please, God, speak unto my soul. In the name of Jesus. Father, we love you. Father, we thank you. You can speak some words before the Lord. In the name of Jesus. Tunakushukuru Bwana, tunasema wewe ni mwema. Receive all the glory and honor. Thank you because of this minute. Thank you because of this hour. Lord, we open up our spirits that God, you may speak unto us. The Bible says you have elevated your word more than your names. Therefore, Father, I pray that you may have a way. Have a way in our hearts. Have a way in this place. In the mighty name of Jesus Christ. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza. Thank you, Jesus. Unaweza, weza kutenda mambo, mambo makubwa zaidi ya niomba. Sema unaweza, unaweza. Sema kutoka ndani ya moyo. Unaweza kutenda mambo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo, mambo, mambo makubwa zaidi ya. We can get seated in the presence.
Tunaweza kaa katika uwepo wa Bwana.
I want to introduce myself.
Ningependa nijitambulishe mimi.
My name is Pastor Samuel,
Kwa majina anaitwa Pastor Samuel na nampenda Kristo
and I love Jesus as my personal savior.
kama mkombozi wa maisha yangu.
Since I received him,
Tangu nimpokee,
I have many things that I can testify to the testament that he is good.
nina mambo mengi ninaweza kushuhudia kwa mambo ambayo amenifanyia mema.
Therefore, I love Jesus as my personal savior.
Nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana, jina la Bwana litukuzwe.
Secondly, I want to take this opportunity to thank God
La pili, ningependa kuchukua nafasi kumshukuru Mungu
for this moment that he has created today.
kwa hii nafasi ambayo ametenga siku ya leo.
And let me say that I was introduced to Pastor Jack or Reverend Jack,
Nilikuwa nimeintroduce kwa Pastor Jack
and we knew each other and we loved each other, and Reverend Jack became my covenant brother.
na tukajuana na tukapendana, na Reverend Jack akawa ndugu wangu wa maagano.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And thereafter, Reverend Jack introduced me to the chair lady of this church.
Na Reverend Jack akani Akanikutanisha na mama kanisa wa kanisa hili, Mama Frida ama Mama Chief.
Mama Frida, or Madam Chief. I also loved her because of the passion she has for Christ.
Nampenda sana kwa ile upendo anao katika Kristo.
And today here, Mama Frida has introduced me
Na siku ya leo na Mama Frida amenijulishanisha
to Reverend Ochieng.
na Reverend Ochieng.
And there, in between, Reverend Jack also introduced me to Pastor George.
Na hapo katikati na Reverend Jack alinikutanisha na Pastor George.
And I want to thank God for being here this morning.
Na nashukuru Mungu kwa kuwa hapa asubuhi ya leo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I reside at a place called Wanyororo B,
Anakaa mahali panaitwa Wanyororo B.
but I've been attending all the services there at Sabea Church.
Amekuwa akihudhuria ibada zote pale katika Sobea kanisa.
And I'm also glad to be here this day.
Na nashukuru Mungu kuwa hapa siku ya leo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because of the time, the limit of the time that we have,
Kwa sababu ya muda mchache ambao tunao,
I want us to get into the Word of God.
ningependa tuingie katika neno la Bwana.
And I believe that God is going to bless us.
Na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki.
God will speak to you.
Mungu atakunenea.
Because God cannot gather his people in vain.
Mungu hawezi kusanya watu wake bure.
And I also thank God because of his word.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake.
It
Lakini neno la Bwana linaishi.
is a living spirit.
Ni roho ambayo inaishi.
That is why God says
Ndiposa Mungu anasema
that he honors his word
anaheshimu neno lake kuliko jina lake.
than his names. And God is faithful.
Na Mungu ni mwaminifu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want us to read the word of God from the book of Isaiah, chapter number 38,
Ningependa tusome neno la Bwana katika kitabu cha Isaiah 38
and from verses number 1.
kutoka hapo mwanzo.
And I'm going to ask our brother Pastor Duncan to read for us
Isaiah 38
verses number 1.
verses number 1.
Yeah.
38. Neno la Bwana linasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaia nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Father, we thank you because of your word.
Asante Mungu kwa ajili ya neno lako.
I pray in the name of Jesus for the utterance of your word in my tongue,
Ninaomba katika jina la Yesu kwa hii neno ambalo naenda kuzungumza kwa kinywa changu,
and that your word that is sharper than two-edged sword,
na kwa maana neno lako lina makali kuliko upanga ukatao kuwili.
let your word reign in this meeting
Wacha neno lako likatukuke juu ya hii mkutano katika utukufu na jina lako.
to the glory and honor of your name. Lord, we give you praise and we give you the glory.
Mungu, tunakuinua na tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name I pray. Now, I want to share this short message.
Nataka tushiriki hili neno ndogo,
And the theme of the word that I want to speak
na ujumbe wa kichwa changu
is a God of a second chance.
ni Mungu wa wakati mwingine,
God of a second chance.
Mungu wa nyakati nyingine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And this God of the second chance,
Na huu Mungu ambaye anatupatia nafasi nyingine
he created you and me.
alikuumba wewe na mimi,
And God knows the potential that is in you.
na Mungu anajua ukuu ambao uko ndani yako.
But God, in his understanding,
Lakini Mungu katika kuelewa kwake,
allowed most of us to come across life storms.
kupitia mawimbi
We get a revelation of understanding who God is.
tunapata ufunuo ya kujua kwamba Mungu ni nani.
And therefore, God in his understanding, he knows we are limited.
Na basi hivyo Mungu katika uweza wake anajua ya kwamba sisi tumefinyiliwa.
As human beings, we are limited.
Kama wanadamu tuko na uwezo mdogo,
We are incapacitated.
hatuwezi kwa uwezo wetu.
Sometimes we cannot cross a certain line.
Wakati mwingine hatuwezi kupita mahali fulani.
But he gives a heart by grace, we can make it.
Mambo ambayo ni magumu katika neema tunapita.
You know, grace.
Unajua neema,
God through grace qualifies the unqualified.
Mungu kupitia neema anatufanya tuweze kwa wale ambao hawawezi.
I repeat it again.
Narudia tena, Mungu kwa neema yake
God by the grace, he makes you unqualified to qualify.
anakufanya wewe ambaye hauwezi unawezeshwa.
Today I am Here it is by grace.
Leo niko hapa kwa sababu ya neema.
Not by merit, it is by grace.
Si kwa nguvu zangu lakini kwa neema.
And God knew
Na Mungu alijua
there are many challenges that we're going to meet on the way.
kuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo.
Even somebody is seated here this day.
Na kuna mtu amekaa hapa siku ya leo,
There are things you are going through.
mambo hayakuwa yanaenda.
There are things you are going through.
Ni mambo, kuna mambo unapitia.
There are things that are biting your spirit.
Kuna mambo ambayo inachoma nafsi yako
And you don't know what you can do.
na haujui utafanya aje.
I have a message for you.
Nina ujumbe siku ya leo.
God says there is a second chance.
Mungu anasema kuna nyakati nyingine.
He says, try it again.
Anasema leo.
Try again.
Anasema leo.
Try again.
Anasema leo.
Tell your neighbor, try again.
Anasema jaribu tena.
Tell him, mwambie vizuri, mwambie vizuri. Look at her, look at him, say, try again.
Mwangalie, mwambie jaribu tena.
Because there is a God of a second chance.
Maana kuna Mungu wa nyakati nyingine.
Listen, where you failed yesterday, where you failed yesterday, Jehovah God is telling you today, don't stop there.
Mahali ulianguka jana. Mahali ulianguka jana, Mungu anasema anakuinua leo. Anakuambia usisimamie hapo.
Try again.
Anasema jaribu tena.
He said, try again.
Anasema jaribu tena.
He's opening a door for victory.
Anafungua mlango wa ushindi.
The God of a second chance.
Mungu wa nyakati nyingine.
Praise the name of the Lord. People are wicked.
Watu ni waovu.
They only give you one chance in life.
Wanakupatia tu nafasi moja katika maisha.
And they say, last time I forgave him.
Na wanakwambia jana nilikusamea.
And they count.
Na wanahesabu.
They break them into pieces.
Wanakatanisha kwa mipango.
I forgive him last time.
Nilikusamea jana.
I forgive you the second time.
Na nimekusamea tena mara ya pili.
And even the third time.
Na mara ya pili tuna Mungu.
I say we have a God in heaven.
Lakini tuna Mungu mbinguni.
He loves you. And he's telling you today, where you,
Anakupenda. Na anakuambia leo sana ujipanguze vumbi.
because there is a second chance.
Kwa maana kuna Mungu wa nyakati nyingine.
I say I have brought you a message. There is a God in heaven, a God of a second chance.
Nimekuletea ujumbe kwamba Mungu akutupea nafasi nyingine.
You tried the business the other day.
Ulijaribu biashara juzi ikaanguka.
You failed. They told you, no, not here.
Wakakwambia si hapa.
People don't make here.
Hapa haifanyikagi hivyo.
There is the type of people who can make and be successful here.
Na kuna watu wanafanyaga hivyo na wanafanikiwa.
And they tell you, not you.
Lakini si wewe.
But I've come with a message of grace.
Lakini nimekuja na ujumbe wa neema.
I say I've come with a message of grace.
Nimekuja na ujumbe wa neema.
There is a second chance.
Kuna nafasi nyingine.
I say there is a second chance.
Kuna nafasi nyingine.
And God is saying, you can make it.
Na Mungu anasema unaweza.
You can try it. You can rise up.
Unaweza jaribu.
You can push.
Unaweza inuka.
You can continue.
Unaweza enda mbele. Unaweza endelea.
You can move on.
Unaweza endelea.
Because there is a God of a second chance.
Kwa sababu ni Mungu wa nyakati nyingine.
I say second chance.
Mungu wa nyakati nyingine.
The Bible says from the book of Isaiah, chapter number 38,
Maandiko inasema katika kitabu cha Isaiah 38,
the Bible stipulates
inasema hivi:
that there was a man and the man of God.
basi kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa mtu wa Mungu.
The Bible recognizes him by what he used to do.
Maandiko inamtambua kwa mambo ambayo alikuwa anafanya.
The Bible says he was a king.
Anasema alikuwa mfalme.
And Hezekiah had all the fame that people knew about him.
Na Hezekiah alikuwa na umaarufu ambao watu wanajua na wanahitaji.
But the best side of this man of God, he walked with God.
Lakini mahali pazuri ambalo katika hadithi ya huyu mtu alitembea na Mungu.
He feared the Lord.
Alimuogopa Mungu.
They were friends with God.
Alikuwa na urafiki na Mungu.
They had a relationship with his maker.
Alikuwa na uhusiano na muumba wake.
And the Bible says there are many things that Hezekiah did right.
Na maandiko inasema kuna mambo mengi Hezekiah alifanya kwa kweli, lakini siku ikaja
But a day came, this man fell sick.
huyu mtu akagonjeka.
Because every human being is vulnerable to any disease.
Kwa maana mwanadamu yoyote anaweza gonjeka,
But it is only by grace that we live.
lakini kupitia neema ya Mungu tunaishi.
I say it is by grace we are not dead. We are not sick.
Lakini kwa neema ya Mungu tujakufa, tujagonjeka, ni kupitia neema.
It is by grace. So sometimes there are people in life which they always boast.
Kuna watu wengi kwa maisha wanajiinua na kujisifu.
Nasema, you know me, I can't fall sick.
Mimi siwezi gonjeka.
You know me.
Mimi
I've come to challenge you. It is only by grace.
Nimekuja kukuambia ni kupitia neema.
I say it is only by grace.
Ni kupitia neema.
Instead of bragging,
Kabla ujisifu,
please recognize the grace of God
tafadhali tambua uwepo wa Kristo
and give God the glory and the honor.
na urudishie Mungu utukufu na heshima.
Now the Bible says this man of God fell sick.
Maandiko yanatuambia huyu mtu wa Mungu akagonjeka.
And the Bible says he was seriously sick.
Maandiko yanatuambia alikuwa mgonjwa ile mbaya.
Now the prophet was sent to him.
Nabii akatumwa kwake.
What was the name of that prophet?
Nabii alikuwa anaitwaje?
Isaiah, the son of Amos.
Isaia mwana wa Amosi.
And this was a devastating message that was sent to him.
Na kuna ujumbe ambao alikuwa ametumwa nao.
And Isaiah was told, he was told, go to my servant,
Na yes. Na alikuwa ameambiwa, enda uambie huyo mtu,
my servant Hezekiah.
mtumwa wangu Hezekiah,
Take this message.
peleka hii ujumbe, mwambie
Tell him, yes, he is sick.
yeye ni mgonjwa kweli kabisa, ni mgonjwa, lakini ambia mtume wangu
Right now he's sick. But tell my servant, he will not recover from his disease.
hatapona kwa hiyo ugonjwa.
And this was the word.
Na hii ndo neno, mwambie
Tell him to set in order his house.
atengeneze nyumba yake ama apange mambo yake.
Tell my servant to prepare well.
Ambia mtumwa wangu atengeneze mambo yake,
Make things straight.
atengeneze nyumba yake,
Make his record straight.
atengeneze mambo yake,
Because the day is coming he will die.
kwa maana siku imefika lazima afe.
That was a dangerous message.
Hiyo ilikuwa ujumbe ambao ni hatari.
Can you turn to your neighbor, tell him that was a dangerous message?
Ambia jirani yako hiyo ilikuwa ujumbe hatari.
For the first attempt in the life of Hezekiah, he did a lot of good things.
Kwa mambo mengi Hezekiah alikuwa amefanya mambo mengi kwa maisha yake,
But a time came that he was to die.
lakini muda ukafika lazima afe.
Hey, but listen.
Lakini sikiza,
There is a God in heaven who gives the second chance.
kuna Mungu aliye mbinguni anapeana nyakati nyingine.
There is a loving God in heaven who smiles at us.
Kuna Mungu wa upendo mbinguni ambaye anacheka juu yetu, akituangalia, ana upendo wake haiwezi elezeka kwa maneno.
When he looks at us, his love cannot be put into words. After that kind of a message,
Baada ya ujumbe kama hiyo, Hezekiah akajua hii mambo ni mbaya.
Hezekiah knew these things are terrible. The Bible says he turned unto the wall.
Maandiko yanasema akaangalia ukuta,
Hezekiah prayed.
akaomba,
He reminded God of the good things he had done.
akakumbusha Mungu mambo ambayo mazuri alikuwa ametenda.
It is good to do good things.
Ni vyema kutenda mambo mazuri.
Even in the church like this, it is good for you to do something.
Hata kwa kanisa hii tenda mambo mema,
So that when you are not there, people will remember what you've been doing in the church.
kwa sababu wakati hautakuwa hapo watu watakukumbuka.
You know, there's somebody, when he misses or she misses the church, people say, hata leo ni afadhali kwa sababu leo.
Kuna mtu ambaye asipokuja kanisa watu wanapumua, wanasema afadhali.
But when you purpose to do good in this church, there is a lot of work in this church.
Lakini ukikusudia kutenda mema kwa kanisa hili, kuna kazi mingi kwa kanisa hili.
We cannot all of us stand here and preach.
Hatuwezi simama wote hapa tukahubiri.
Open your eyes and see around what you can do for God.
Fungue macho yako na uangalie kazi unaweza kufanya.
There are many things we can do here.
Kuna kazi mingi tunaweza kufanya.
We are all ministers.
Sisi wote ni watumishi, sisi wote ni watumwa.
We are all servants. Start doing something.
Anza kufanya kazi, anza kufanya kazi.
Tell your neighbor, start doing something.
Ambie jirani yako,
Tell him, tell her again, start doing something.
mwambie tena, anza kufanya jambo katika nyumba ya Mungu.
So that when one day you will not be there,
Ndiposa siku moja wakati utakuwepo,
people will recall you of your good things that you've been doing in this church.
watu watasema kuna mtu alikuwa anafanya mambo mazuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Do something.
Tenda jambo.
Pay mtu high five. Tell her, tell him, do something.
Salimia mtu mwambie tenda jambo.
You know, we were not called to come and sit down.
Haukuitwa ukuje ukae chini.
Eh?
No.
There's a lot of things we can do in this church.
Kuna mambo mengi na kazi mingi tunaweza fanya kwa hii kanisa.
This is a very beautiful sanctuary.
Ni kanisa rembo sana.
I love it.
Nimependa.
But those chairs, Those chairs were not brought here for decoration.
Lakini hizo viti Hizi viti hazikuletwa hapa kwa urembo.
I say again, these chairs were not brought for decoration.
Nasema hizi viti hazikuletwa za kurembesha.
I declare, I declare, I declare, I declare, men and women, wherever they are, one of the days, there will be no empty city here.
Natangaza, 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 watu wazee na wamama mahali walipo, siku moja hakutakuwa na viti hapa hazina watu, kwa utukufu wa Kristo.
To the glory and honor of God. I decree, men and women, wherever they are, I command them.
Natangaza mama na wazee mahali walipo, na watangazia, na watangazia, na waamuru wakuje katika End Revival Ministry Nakuru Showground.
I say command them to come to End Day Revival Ministries, Nakuru Showground. Already I'm releasing prophecy.
Nawachilia unabii,
If you think I'm preaching, I'm also making prophecy.
ninawachilia unabii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Touch somebody's hand, tell him, tell her, yes, it is possible.
Salimia mtu mwambie yes, inawezekana.
Okay. The Bible says, Hezekiah turned against the wall.
Maandiko inasema Hezekia akageukia ukuta, akaomba,
He prayed. He reminded God
akakumbusha Mungu
of the good things he had done before.
mambo mazuri alikuwa amefanya hapo mwanzo.
And because in heaven,
Na kwa sababu mbinguni
there is not only one book.
hakuna kitabu moja peke yake,
In heaven we have books.
tuna mavitabu mbinguni.
Anything good you do,
Jambo lolote nzuri unatenda,
even if people don't recognize, God watches and God marks.
hata kama watu hawaoni na kutambua, Mungu anaona na anatia sahihi.
Oh, we have a beautiful God.
Tuna Mungu mwaminifu.
Anything good you do, even in secret,
Jambo lolote unafanya hata katika giza, anaona, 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 anaona na anaweka sahihi.
He sees, He sees, He sees, He sees, and He marks. The Bible says Hezekiah prayed.
Maandiko inasema Hezekia akaangalia ukuta akaomba na akasema, Mungu kumbuka jambo nilitenda katika kanisa.
And he said, God, remember what I did in the church. God, remember how I prayed for my pastor.
Mungu kumbuka vile niliombea wachungaji.
God, remember how I attended the fellowships.
Mungu kumbuka vile nilienda ushirika.
God, remember how I went to prayer and fasting because of our church.
Mungu kumbuka vile nilifunga na nikaomba kwa sababu ya kanisa.
And God heard.
Na Mungu akasikiza.
I say God heard.
Na Mungu alisikia.
And I say God hears.
Na anasema Mungu anasikiaga.
There is a God in heaven who answers prayers.
Kuna Mungu ako mbinguni ambaye anajibu maombi.
The Bible says
Maandiko yanasema
the same man
huyu mtu bado
who brought a dangerous message.
ule ambaye alileta ujumbe mbaya.
Oh, I love God, I love God, I love God. The same guy who brought a dangerous message
Napenda Mungu. Huyu jamaa ambaye alileta ujumbe mbaya
was the same guy.
ndio huyu yule jamaa.
God told him, go back to my servant.
Mungu alimwambia rudi kwa mtumwa wangu, mwambie
Now tell him, I have heard his cry.
nimesikia kilio chake, nimesikiza maombi yake,
I have heard his prayer. And I am adding him 15 calendars.
na ninampatia miaka 15.
I say second chance.
Nasema
I say second chance.
Mungu ahadi nyingine.
Even after the message of death, but the second chance came with addition of many years.
Hata upatie ujumbe mbaya, ujumbe mwingine ulikuja na miaka mingine ikaongezeka.
Hallelujah.
Amen.
Glory to the name of Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says Isaiah went back
Maandiko yanasema Isaia akarudi na ujumbe mtofauti.
now with a different message. I command you today in the name of Jesus.
Na kutangazia siku ya leo,
Those that have been bringing you evil news, those that have been aligning on your way bringing evil news, may God command them to turn and come back to you in a second chance.
wale ambao walikuletea mambo mabaya, wale walikuletea mambo mabaya, Mungu awaamuru warudi na wakwambie, wakupe,
Let them come to you with good news.
wakwambie mambo mazuri, wakupatie ujumbe mzuri, wakupatie ujumbe mzuri, wakupatie ujumbe mzuri.
I say good news. I say good news. I say good news.
Hallelujah.
The same mama who told you, wewe ni bure,
Yule mama alikwambia wewe ni bure,
is the same mama who will come and say, you are blessed, my sister.
ni yule mama atakwambia umebarikiwa.
The same brother who told you you are nothing
Ule ndugu alikwambia hauwezi, ni yeye atarudi.
will come now in a second chance.
Na Mungu wakati mwingine akwambie,
He will come walking and he will come and tell you, I have a message for you.
atakuja akwambie nina ujumbe mwingine juu yako, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa.
You are blessed. I can see you are blessed. Don't give heart. I said don't give heart. Don't Discouraged.
Usikufe Moyo, usikufe moyo, usikufe moyo.
I said, don't be discouraged. I said, don't be discouraged.
Nasema usikufe moyo. Hey!
There is a second chance.
Kuna Mungu wakati nyingine.
Jehovah God in heaven, He will give you the second chance.
Mungu aliye mbinguni anakupatia wakati mwingine.
Even my brother who got saved here,
Hata yule ndugu yangu ameokoka hapa,
maybe before you were born again.
pengine alikuwa ameokoka wakati mwingine, lakini leo wakati wa pili, tembea na Mungu.
But now today, the second chance. May you walk with God. May the grace of God walk with you.
Neema ya Mungu iko juu yako.
Fear not. Fear not.
Usiogope, kwa maana kuna Mungu wa nyakati nyingine ambaye anapeana nyakati nyingine.
Because there is a God in heaven who gives the second chance. Now the Bible says,
Maandiko inasema
Isaiah the son of Amos
Isaia mwana wa Amosi akarudi, akaambia mtu wa Mungu, akamwambia umepatiwa, umeongezewa
went back to a man of God. Told him, now you've been given, you've been added 15 good years.
miaka mizuri 15.
The second chance.
Second chance. Mungu wakati mwingine, Mungu wa nyakati nyingine, Mungu wa nyakati nyingine.
I say the second chance. I say the God of a second chance. We serve a God of a second chance.
Tunatumikia Mungu wa nyakati nyingine.
We serve a mighty God of a second chance.
Tunatumikia Mungu mwaminifu wa nyakati nyingine.
The Bible says in Isaiah chapter 1 verse number 18. I'm just going to quote
Maandiko inasema katika Isaiah 1.
verses 18.
Katika Isaiah 1 verses 18.
Don't read it, Pastor. I'm just going to quote. The Bible says, come.
Maandiko inasema kuja, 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 kuja.
He says, come. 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 It is a call. It is a clarion call to humanity.
Ni wito unaambiwa kuja, kuja kwangu, kuja kwangu, wacha tusemezane.
God says, come. Come to me. God says, come to me. Let us reason together. Hallelujah.
Amen.
You are there, you failed, and you kainua mikono juu. You said, I am not going to do it again.
Uko hapo ulishindwa, ukainua mikono ukasema sijaribu tena.
You tried, people laughed at you.
Ukajaribu, watu wakakucheka, watu wakakudhihaki,
People mocked you. They told you not the person of your caliber.
wakasema si mtu wa kiwango chako.
Listen to what God is saying.
Sikiza vile Mungu anasema, njoo, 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 njoo kwangu, wacha tusemezane.
Come, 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 come to me. Let us reason together. So today we lay our case before God.
Leo tunaweka kesi zetu mbele za Mungu.
Yes, we are human beings.
Sisi ni wanadamu, lakini neema itatuwezesha, neema itatubeba.
But the grace will take us. The grace will carry us. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In 2 Chronicles chapter 4 verses number 9, there is a story there. We're not going to read because of time. First Chronicles.
First Chronicles.
First Chronicles chapter 4 verse 9. This is what the Bible says.
Hivi ndo neno la Bwana nasema katika Chronicles kwanza.
It gives a story of a man you know.
Pardon.
It gives a story of a man you know.
Inasema inatupatia ujumbe wa mtu ambaye tunajua.
And we have all in one time happened to pass there through that scripture.
Na mara mingi ama wakati mmoja tumepitia katika hilo neno.
The Bible says there was a woman
Inasema kulikuwa na mwanamke
who became pregnant with a son.
ambaye alipata ujauzito na kijana,
But during her own time of pregnancy,
lakini huu wakati ambaye alikuwa na ujauzito
this woman passed through many hardships
alipitia mazito.
until she said,
Ikafika wakati akasema, wakati nitapata huyu mtoto, kwa maana kwa ajili ya mambo ambayo nimepitia, huyu kijana nitamwita Jabezu.
the day I give birth, because of what I've gone through, this boy, I shall name him Jabez. Can you say Jabez?
Jabezu.
Jabez means sorrow.
Jabezu inamaanisha uchungu.
Jabez means sorrow.
Jabezu inamaanisha uchungu.
Jabez means pain.
Jabezu inamaanisha uchungu.
Jabez meant rejection.
Inamaanisha kukataliwa. Jabezu.
So, the Bible says after the birth of Jabez,
Basi maandiko inasema baada ya kuzaliwa kwa Jabezu akapitia mambo mengi, kudharauliwa.
he underwent many things, humiliations, until one day
Lakini kafika siku moja akasema
he decided to engage
kujadiliana na Mungu wa nyakati nyingine.
with the God of a second chance. That is where the story changed.
Na hapo ndipo hadithi ikabadilika.
The Bible says Jabez prayed this prayer.
Maandiko inasema Jabezu aliomba hili ombi, akaambia Mungu, ninaomba unibariki, nibariki.
He told God, I pray that you may bless me. Bless me. And then number two, he said, oh God, enlarge my territory.
Namba 2, anasema Mungu panua mipaka yangu.
And he said, oh God, let your hand be upon me.
Akasema Mungu wacha mkono wako uwe juu yangu.
Guess what?
Hebu angalia hapa.
The God of a second chance heard him.
Mungu wa nyakati nyingine akamsikiza, na maandiko yanasema akampatia
And the Bible says he granted him that prayer.
Jabez was honorable than all his brothers.
Na maandiko yakasema Jabezu aliinuliwa juu ya mandugu zake.
The God of a second chance.
Mungu wa nyakati nyingine.
What are you going through?
Unapitia nini?
What are the kind of challenges that are bringing your heart down?
Ni mambo gani unapitia ambayo inafanya moyo wako kushushika?
I have come with a message of grace to tell you, my brother, my sister, that is not your end.
Nimekuja na ujumbe siku ya leo kukuambia ndugu yangu, dada yangu, hapo si mwisho.
Don't remain there.
Mungu amebaki kuwa Mungu.
God is telling you, rise up, rise up and march forward.
Mungu anakuambia inuka, inuka na utembee mbele.
God is giving you a second chance.
Mungu anakupatia nyakati nyingine.
Whatever you are going through,
Haijalishi nini unapitia,
hapo ni kupita unapita tu.
ni kupita unapita. Yes.
Umewahi kuta mtu ameanguka kwa barabara, aliteleza akaanguka na akalala kabisa na akaanza do you find such kind of a person sleeping? I fell down, so let me alone. I fell down.
Ushawahi pata mtu amelala anasema wachane na mimi nilianguka?
Why are you sleeping in that problem?
Mbona wewe unakaa hapo?
Why are you sleeping in that challenge?
Mbona umekaa hapo kwa hiyo matatizo?
Why are you remaining in whatever brought you down?
Mbona umekaa kwa hiyo jambo ambalo likuangusha chini?
Rise up!
Inuka, inuka, inuka.
Rise up! Rise up! I say rise up and move forward.
Nasema inuka na utembee mbele, kwa sababu Mungu ni wa nyakati nyingine.
A God of a second chance. Hii sio ndoto yangu. Hii mambo ninapitia. Hii sio ndoto yangu. Hapa nilipo sio ndoto yangu. Naenda kiwango vingi.
Enda
Kwenda kwa hiyo kiwango lazima upitie moto.
kwenda,
I say you must go through the fire.
lazima upitie moto, lakini hapo si mahali pako.
But that is not your place. There is a God of a second chance.
Kuna Mungu wa nyakati nyingine.
I say Jehovah God is giving you a second chance.
Nasema Mungu anakupa nyakati nyingine.
I say God of a second chance.
Mungu wa nyakati nyingine.
Encourage yourself.
Jitie moyo.
If you have a mirror in the house, go to that mirror.
Kama una kioo kwa nyumba, enda kwa hiyo kioo, jiangalie, nena mambo mazuri juu yako.
Look at yourself. Speak some words into yourself. You say there, you say, if you are a mama, you say, Mama, wewe umebarikiwa.
Sema kama ni mama, nimebarikiwa.
Mama, mama, wewe uko sawa.
Mama uko sawa.
Before anybody appreciates you, learn to appreciate yourself.
Kabla mtu akupatie mambo mazuri, kubali wewe kujikubali.
They didn't hear. They didn't hear.
Hawajasikia.
Let us repeat again.
Turudie tena.
I am saying,
Nasema hivi, jifunze wewe kujiambia uko sawa.
there are people who look for prophecy.
Kuna watu wengi wanatafuta unabii.
Daddy, daddy kwa mudo wa Ngai re, negetha anione. Wacha hiyo projo. You are a prophet of yourself.
Wewe ni nabii juu ya maisha yako.
Pastor George taught us here about the tongue.
Pastor George ametufunza hapa kuhusu ulimi.
Use your tongue to bless yourself.
Tumia ulimi wako kujibariki.
I say use your tongue.
Nasema tumia ulimi wako.
Hey, use your tongue.
Tumia ulimi wako.
Tell your neighbor, use your tongue properly.
Tumia ulimi wako, ambia jirani yako.
Go there, look at yourself at the mirror.
Enda kwa kioo, angalia, jiambie.
You know, I normally go to my mirror.
Mimi naenda kwa kioo yangu.
When after being dressed, I say, I am now ready for the nations.
Nikikuwa sawa, nasema basi niko tayari.
I don't dress like a village pastor. I dress because nations are waiting for me.
Ninaenda, sitaki, ninaenda kwa sababu mataifa yananingoja.
Yes! Guza mtu mwambie, unasikia?
Guza mtu mwambie unasikia.
I want to wind up.
Nataka kumalizia
Luke chapter 5 verse number 4.
katika kitabu cha Luka 5 mstari wa 4.
The Bible gives a story of Simon Peter.
Maandiko yanatuambia hadithi ya mtu anaitwa Simioni Petro.
They were fishing.
Walikuwa wanatega samaki.
They were fishing.
Walikuwa wanatega samaki.
And that evening, they caught nothing.
Na hiyo jioni wakashika hakuna.
Even that small fish called omena,
Hata ile samaki ndogo inaitwa omena
they never catched it.
hawakushika.
They washed their nets.
Wakaosha nyavu zao, wakaziweka.
They packed somewhere. They said, we si tumekwisha na njaa.
Wakasema basi tumekwisha na njaa.
And then here the Lion of Judah comes.
Lakini Simba wa Yuda anakuja.
The Lion of Judah comes.
Simba wa Yuda anakuja.
Jesus Christ, the Lamb of God, the King of Kings, the Lord of Lords, comes.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, anakuja.
And he looks
Anaangalia
there at that sea.
hapo katika ile ziwa.
He sees the boats
Anaona behewa.
and he decides to use one of the boats.
Na anaamua kutumia hizi boat moja.
And the one that he used was Peter's.
Na hii ambayo alitumia ilikuwa ya Simoni Petro.
After addressing the crowd,
Wakati alimaliza kuongelesha watu, maandiko inasema akaambia Simoni Petro, chukua nyavu zako
the Bible says he told Simon Peter, now take your nets, launch it to the deep.
uzitupe kilindini.
And remember, these guys were there the whole night.
Na ukumbuke hao watu walikuwa hapo siku mzima hawakushika kitu.
They caught nothing. But Jesus is telling them, launch your net to the deep.
Lakini Yesu anawaambia wekeni nyavu zenyu kilindini.
Peter said unto Jesus, Lord, if only you knew.
Peter akamwambia Yesu, Yesu, kama ungejua
I am a very experienced fisherman.
nina ujuzi wa kutega samaki, lakini tulilala hapa hakuna jambo lilifanyika.
But we slept here and nothing was working for us. But because of the command of your words,
Lakini kwa sababu ya kuamuru kwa neno lako nitafanya.
I will do it. He took the nets, launched it to the deep.
Akachukua zile nyavu akazitupa ndani ya kilindini.
Wow.
Wow.
The Bible says fish were calling themselves.
Maandiko inasema masamaki zilikuwa zinaitana wenyewe kwa wenyewe, zikaingia kwenye nyavu, ilikuwa inakatika.
They came into the net. It was almost breaking. There was a great catch.
Kulikuwa na kupata samaki wengi,
Because the Son of God of a second chance had just visited.
kwa maana Mungu wa nyakati ya pili alikuwa amewatembelea.
May God visit us today.
Mungu atutembelee siku ya leo.
May God of the second chance visit you.
Mungu wa nyakati ya nyingine atutembelee.
May the God of the second chance